Mimi naitwa Halima Hussein, mzaliwa wa Kondoa, mkoa wa Dodoma. Mimi Agent Mengi alinikuta kwenye hali mbaya ambayo nilikuwa sijiwezi, sijitambui nitaelekea wapi, nitaishia wapi. Nilipoenda ofisini kwake aliniuliza, mama, una shida gani? Nikamuelezea. Akanambia subiri nitakusaidia shida uliyokuwa nayo. Kweli nikiwa na ujauzito wa mwanangu huyu hapa alinisaidia akanipeleka hospitali ambayo nilikuwa sitambui na nilikuwa sielewi. Nikaenda nikajifungua mtoto. Nikaendelea kupata huduma mpaka nilipomaliza 40 ya mtoto. Hapo nilipomaliza 40 nikamwambia baba nahitaji kwenda nyumbani. Nahitaji kwenda nyumbani. Akanambia nauli kiasi gani kwenu? Nikamwambia nauli kwetu ni 30,000 kwenda. Akanambia isiwe shida. Akanambia itakapofikia safari ya kuondoka nyumbani nitataarifu, lakini kaendelee kuzidi kumtunza mtoto achangamke ili upate kwenda nyumbani. Nikamwambia sawa. Akawa ananipatia huduma kuanzia hapo mpaka nilipofikia kwenda nyumbani. Akanipatia kiasi cha pesa cha nauli. Nilipofika nyumbani, yule aliyokabidhiwa kwamba ni mtunzaji wangu alipewa pesa. Nilipofika nyumbani kwetu mkoani, nikatumiwa pesa taslim 300,000. Nikaendelea maisha yangu, nikaamua niwache watoto wangu nikarudi Dar es Salaam. Nimekaa Dar es Salaam, nikaja kumelezea shida zangu, nikamwambia hali ya maisha niliyokuta kule sivyo nilivyokitegemea. Akanambia basi haina shida, akanipatia pesa, akanambia kajiendeleze na maisha. Kaa najiendeleza na maisha. Kila ninapokaa nikihitaji msaada kwake naenda ananisaidia ninachokihitaji. Alikuwa kama baba, mtunzaji wa familia yangu na mlezi wa familia yangu. Kwa hiyo nashukuru kwa kiasi alichonisaidia, na kama atakapotokea mwingine zaidi mtoto wake mwenye upendo kama baba mzee Mengi, aendelee kumsaidia kumtunza mwanangu. Na alimwahidi akasema tampeleka shule essential, amsaidie ampeleke shule ambaye atajua yeye mwenyewe. Ahadi yake aliniahidi, akanambia nikirudi safari nitampeleka shule. Nikamwambia sawa. Ndo safari ilipoisha.
Asante sana.